Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninakukaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 4 Julai 2022 amekutana na wakuu wa Ligi ya Ulaya wa mchezo wa kuogelea. Amemshukuru rais kwa maneno yake na wamefika katika fursa ya matazamio ya mashindano ya Ulaya ambayo yatafanyika jijini Roma mwezi Agosti. Huko Oran nchini Algeria, ujumbe wa Papa Francisco umefika kwenye afra ya michezo kwenye makutano ya watu, dini na tamaduni, ambao amewasalimia kwa furaha ya uzoefu wa michezo ambao huunda na kuelimisha katika maadili ambayo yanalinda dhidi ya kuangukia katika hofu ya vita. Tarehe 2 Julai Papa angekuwa katika ziara ya kitume. Tukio hilo liliahirishwa kwa sababu ya kuumwa goti. Kwa ishara ya ukaribu na upendo kwa watu waliokuwa wanamsubiri kwa hamu, Dominika tarehe 3 Julai 2022 ameadhimisha misa akiwa na jumuiya ya Wakongo wanaoishi Roma. Katika mahubiri ametoa wito wa kuacha ucho, kuzima hasira, kuacha ufisadi, na ikiwa amani inaanzia kwa kila moyo wa jamii na nchi vinabadilika. Katika siku yake ya pili akiwa barani Afrika, Kardinali Parolin amekumbatia watu wote kwa niaba ya Papa Francisco ambaye hakuweza kwenda, lakini ambaye asubuhi hiyo hiyo Dominika aliadhimisha misa takatifu katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro pamoja na jumuiya ya Wakongo wanaoishi Roma. Kabla ya sala Malaika wa Bwana katika Dominika ya kwanza ya mwezi Julai 2022, Papa Francisco katika tafakari yake amekumbusha kwamba ili kuweza kuwapelekea wengine Injili, muhimu si kujifanya kuwa muhusika mshindani na mantiki ya ufanisi. Lililo msingi ni uwezo wa kutembea na udugu kwa kuheshimiana. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angela Rwezaula anakukaribisha.
Gentili signore e signori, do il benvenuto a voi, alti dirigenti della Lega Europea di Nuoto. Ringrazio il Presidente per le sue cortesi parole. Siete venuti in visita dei campionati europei che si svolgeranno a Roma nel prossimo mese di agosto.
Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 4 Julai 2022 amekutana na wakuu wa Ligi ya Ulaya wa mchezo wa kuogelea. Amemshukuru rais kwa maneno yake na wamefika katika fursa ya matazamio ya mashindano ya Ulaya ambayo yatafanyika jijini Roma mwezi Agosti. Amefurahi kwamba mji wa Roma unarudi kukaribisha tukio hilo la mchezo, na hasa katika wakati huu zaidi ya hapo awali, kwamba kuna haja ya mchezo wa kweli ili kutoa faraja katika migogoro ambayo inazidisha uzito katika ulimwengu wetu, kwa bahati mbaya katika bara la Ulaya. Kwa maana hiyo, amesema jinsi ambavyo alikaribisha mara moja pendekezo lao la kuwatumia ujumbe wanamichezo wote ambao watashiriki mashindano hayo. Papa amesema atawasomea mbele yao na wao wanaweza kweli kuwaelekea wao kwa muda mwafaka. Anawatakia kila mema wao na familia zao na kazi zao. Bwana awabariki. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake mfupi amewaambia wanamichezo wote kwamba karibia mwezi mmoja ujao wataanza mashindano ya Ulaya ya kuogelea. Hiyo inamfurahisha kwa sababu kila tukio la mchezo ni wakati mwafaka wa kukutana kati ya vijana wa nchi mbalimbali. Hivyo ni ishara ya matumaini kwa ajili ya ulimwengu ulio bora. Kwa namna ya pekee tukio hilo linaendana na wito wa Roma, mji wa ulimwengu, mji ulio wazi, mji ambao kanisa limeenea kila mahali, Injili ya udugu. Papa Francisco amewafikiria wao kama yeye ambao wamekuwa na uchungu juu ya siku kuu ya mchezo ambayo inaelemewa na kivuli cha vita nchini Ukraini, lakini amependa kuwaeleza kwamba hiyo iwe sababu kwa ajili ya maonesho zaidi ya nguvu katika jitihada za ulimwengu usio na vita, bila chuki kati ya watu na bila hatari za kinyukilia. Papa Francisco amewatakia wanamichezo wote matashi mema ya kufanya uzoefu wa mashindano yao ya Ulaya jijini Roma, kama kukiona kipindi cha sikukuu cha udugu katika hali ya utulivu ambayo itawasaidia hata kila mmoja wao kujionyesha alivyo. Amewabariki kwa moyo wote na kuwaomba wasisahau kumwombea. Hata hivyo, mara baada ya hayo kulikuwa na mtoto aliyekuwa anacheza cheza na kuzunguka huko na kule. Kwa kumtazama, amewaambia kuwa mtoto huyo anawafundisha namna ya kuwa huru na kufanya kile awezacho, na kuwaomba kuwa daima watazame watoto, maana wanatuelekeza eneo la uhuru ambao unatufanya kuvuta hewa ya wema. Mchezo ni chombo cha udugu ambacho hakizuii vita, lakini kinaweza kuonyesha uwezekano wa binadamu tofauti, kuheshimu maadili, uaminifu na umakini, kwa sababu mchezo halisi umeundwa na haya yote na hutoa mafunzo na kuelimisha.
Huu ni ushauri kutoka katika ujumbe uliosomwa Jumamosi tarehe 2 Julai wakati wa kuadhimishwa misa kwa ajili ya mkutano wa mataifa kwenye madhabahu ya Mama Yetu wa Msalaba Mtakatifu huko Oran nchini Algeria, ambapo toleo la 19 la mchezo wa Mediterania linaendelea. Papa Francisco katika ujumbe wake amezindua kwa upya thamani na kazi ya michezo na udhihirisho huu hasa kama daraja kati ya dini na tamaduni mbalimbali, daraja ambalo sasa ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote kutokana na ukweli wa vita na vurugu tunazopitia. Kwa maneno yake alitoa salamu kwa washiriki takribani wanariadha 3390 kutoka nchi 26 pamoja na Waislamu na uwakilishi mdogo wa wanariadha kutoka Vatikani. Papa Francisco aidha hakukosa kutazama upande wa bahari ya Mediterania kwa tamaduni ya watu, ambapo leo hii hata hivyo limekuwa kaburi la wengi wanaovuka kutafuta maisha bora ya baadaye, na hivyo akasema mbele yao hatuwezi kuwa na sintofahamu. Katika ujumbe huo ambao ulisomwa na Askofu Jean Paul Vasco wa Algiers na msimamizi wa kitume wa Oran, Papa Francisco kwa hiyo amesisitiza ni kiasi gani michezo ikifanywa pamoja inaweza kuwa chombo cha ufanisi cha udugu na inaweza kutufanya ndugu wote au wote ni ndugu. Kwa kuzingatia hilo, marejeo maalum ya wajumbe wa wanariadha wa Vatikani walioalikwa kwenye mchezo ya Oran na kamati ya maandalizi ya Algeria kwa ishara ya udugu wa michezo na umuhimu wa juu. Papa Francisco amewashukuru kwa mwaliko huu wa mafunzo ya michezo ambayo yanakuwa kama balozi wa Papa katika michezo hiyo. Amefafanua kuwa unashuhudia kwa uthabiti wa uso unaounga mkono wa michezo mahalia na miongoni mwa watu, kukaribisha wahamiaji, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa kuhitimisha, Papa Francisco amewaomba waishi mchezo wa moja kwa moja kama uzoefu wa umoja na udugu. Ni kwa moyo huu wanaweza kukimbia pamoja mbio kuu ya maisha chini ya mtazamo wa Mama Yetu wa Msalaba Mtakatifu.
Santu Maria, yo moboti wa Nzambe, tala losambo la biso, zala pe na baye banso bakobonzela libonza lya misalelo. Wa esengo ngondo Anuarite, yo mabobateli wa paroisse ya biso, tala ni losambo la biso, zala pe na baye banso bakobonzela.
Nani angeweza kusahau maneno haya? Tutaleta Kinshasa hadi Mtakatifu Petro, na hapo tutasherehekea na Wakongo wote wanaoishi Roma ambao ni wengi. Kumbe ni ahadi ya Papa Francisco aliyoitoa mnamo tarehe 13 Juni iliyopita katika kujibu uamuzi mchungu wa kuahirisha ziara yake ya kitume ya kwenda barani Afrika kwa sababu za kiafya, na hatimaye imetimizwa Dominika tarehe 3 Julai 2022. Katika siku ya tarehe 2 Julai alikuwa anatarajia kuwepo katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako angeongoza misa takatifu kama ratiba ilivyokuwa imepangwa. Kwa niaba yake Dominika asubuhi huko Kinshasa, kwa kupeleka upendo na ukaribu wa dhati, alikuwa ni katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin, na kwa kuwakumbatia Waafrika wapendwa wa Kongo na pia Sudani Kusini ambao walikuwa wanatembelewa na Papa. Tendo hilo limefanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Ndani ya kanisa zilikuwa zikionekana rangi, kusikia sauti, maombi kwa ibada ya Kizaire, jina la zamani la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ni ibada ya kipekee iliyoongozwa katika kanisa kuu la Kilatini ambalo limejazwa na furaha kubwa. Kulikuwa na kwaya ya Bondeko, lugha nne za kitaifa za nchini DRC, katika usomaji wa masomo na sala ambazo zimeelekezwa hata hivyo kuwaombea watawala na watu waliokuwa wamevalia nguo za rangi tofauti, ngoma, sauti za ala za kiutamaduni. Kwa hakika sehemu ya Afrika ilikuwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro Dominika tarehe 3 Julai 2022. Pumzi ya Afrika tajiri, lakini ambayo mara nyingi imejeruhiwa na vurugu, chuki na uchoyo, imesikika pia katika maneno ya Papa Francisco wakati wa mahubiri yake, ambapo ameiombea nchi amani na Wakristo wawe mashuhuda wake. Papa amesema, kaka na dada wapendwa, leo hii tunawaombea amani na upatanisho katika nchi yenu, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyojeruhiwa na kunyonywa. Tunaungana na misa inayoadhimishwa nchini kulingana na nia hii, na tunaomba kwamba Wakristo wawe mashuhuda wa amani, wenye uwezo wa kushinda hisia zozote za chuki, hisia zozote za kulipiza kisasi, kushinda kishawishi kwamba upatanisho hauwezekani, uhusiano wowote usiofaa na wao wenyewe kwa kundi linalopelekea kuwadharau wengine.
Boboto, Bondeko.
Maneno ya mahubiri yaliyofunguliwa na kufungwa kwa lugha ya Kikongo na Papa Francisco kwa kubadilishana na kusanyiko lililokuwa linashangilia na kudhihirisha furaha yote ya adhimisho lilitokea katika Injili ya Luka na jinsi ambavyo Yesu anawateua na kuwatuma wanafunzi wake wawili wawili mbele yake katika utume ambao Papa amethibitisha kwamba una sifa tatu au tuseme maajabu matatu ambayo yanatushangaza. Kwanza, zana, ujumbe na mtindo ambao anawaambia Wakristo wote jinsi ya kuishi na jinsi ya kujenga ulimwengu wa amani. Baba Mtakatifu amesema kimsingi ni kwamba kama Wakristo hatuwezi kuridhika na kuishi katika hali ya wastani ambayo ni ugonjwa wa Wakristo wengi na hatari kwa kuzingatia fursa na urahisi wetu. Sisi sote ni wamisionari wa Yesu, na ikiwa tunafikiri kwamba hatutoshi, tunaanza na zana ambazo Yesu anahitaji kwa wanafunzi wake, lakini sio miundo, pesa na mali, kwa sababu kadiri tulivyo huru, rahisi, wadogo na wanyenyekevu, ndivyo Roho Mtakatifu anavyoongoza utume na kutufanya kuwa wahusika wakuu wa maajabu yake. Mwachie Roho Mtakatifu nafasi. Kwake Kristo nyenzo msingi ni ndugu. Cha kushangaza hiki, aliwatuma wawili wawili. Injili inasema sio peke yao, daima na ndugu, kuwa karibu naye, kamwe bila kuwa na ndugu, kwa sababu hakuna utume bila muungano, Papa Francisco alisisitiza. Mshangao wa pili wa utume ni ujumbe uliomo katika vifungu vichache vya Yesu anayewaomba wafuasi wake kuwa mabalozi wa amani na kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wakristo hawajitambui kwa hotuba zilizoelezwa vizuri, lakini kwa sababu wanafanya bidii ili kuleta amani na kwa sababu Kristo ni amani. Hii ndiyo alama mahususi. Ikiwa kwa upande mwingine tunaeneza porojo na tuhuma, tunaunda migawanyiko, tunazuia muungano au kutanguliza mali yetu mbele ya kila kitu, hatufanyi kwa jina la Yesu na wala kuleta amani. Kwa maana hiyo, Papa Francisco ndipo ametoa wito kwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili kushinda kishawishi cha chuki na kulipiza kisasi, na kwa Wakristo kuwa waendelezaji wa amani kuanzia mioyoni mwao wenyewe ili kubadilisha jamii na nchi, na kwamba ukiishi na amani yake Yesu anafika na familia yako, jamii yako inabadilika. Zinabadilika kwanza ikiwa moyo wako hauko vitani, hauna silaha na chuki na asira, au gawanyiki, sio ndumila kuwili na sio ya uongo. Kuweka amani na utulivu ndani ya moyo wa mtu, kupunguza uchoyo, kuzima chuki na hasira, kukimbia ufisadi, kukimbia udanganyifu na hila, na hapa ndipo amani huanza. Vilevile wanafunzi wa Yesu na Wakristo wote pia ni watangazaji wa ukaribu wa ufalme wa Mungu. Papa amethibitisha na kwamba bado ni kutazama Injili ya Luka na ulimwengu wa sasa, ambapo ni muhimu kwa sababu ni kutoka hapo ndipo linafika tumaini na uongofu kutokana na kuamini kwamba Mungu yuko karibu na anatuangalia. Yeye ni Baba yetu sisi sote na anayetutaka sisi sote kuwa kaka na dada. Ikiwa tunaishi chini ya mtazamo huo, ulimwengu hautakuwa tena uwanja wa vita, lakini bustani ya amani. Historia itakuwa mbio za kumaliza kwanza, bali itakuwa hija. Yote haya tuyakumbuke vizuri, kwa sababu hayahitaji hotuba kubwa, lakini maneno machache na ushuhuda mwingi. Mshangao wa mwisho wa utume ambao sisi sote tunaitwa unahusu mtindo wetu. Kwa mara nyingine tena, mtazamo wa Papa Francisco umeelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo alipaswa kuitembelea. Papa Francisco amesema ikiwa Yesu anabainisha kwamba anawatuma wanafunzi wake ulimwenguni kama kondoo kati ya mbwa mwitu, ina maana kwamba anataka tuwe huru dhidi ya ukuu na ukandamizaji, uchoyo, miliki. Anayeishi kama mwanakondoo ashambulii, sio mlafi, yuko kundini pamoja na wengine na hupata usalama kutoka kwa mchungaji wake, sio kwa nguvu au kiburi, sio kwa uchoyo wa pesa na mali ambayo pia husababisha madhara mengi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanafunzi wa Yesu anakataa jeuri, hamdhuru mtu yoyote, ni mwenye amani, anapenda kila mtu, na ikiwa jambo hilo linaonekana kwake kuwa ni mpotevu, anamtazama mchungaji wake Yesu, mwana kondoo wa Mungu ambaye aliushinda ulimwengu hivyo msalabani. Kwa maana hiyo, kukataa roho ya ulimwengu ambayo hufanya vita ambavyo vinaharibu na kumwomba Bwana, ndiyo maneno ya Papa Francisco kwa kuhitimisha, ili atusaidie kuwa wamisionari leo hii na kwenda pamoja kama kaka na dada, tukiwa na amani na ukaribu wa Mungu midomoni mwake, kwa kubeba moyoni upole na wema wa Yesu. Mara baada ya misa na sherehe, ulikuwa ni mtazamo wa Baba Mtakatifu Francisco kuelekea Afrika na hasa kwa wakazi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wasiwasi wake na wito wake wa amani uliosukuma maneno ya shukurani kutoka kwa Sister Rita Mboshu Kongo, mtaalimungu wa Kongo wa shirika la mabinti wa Maria Mtakatifu, aliyetamka na kusema asante kwa niaba ya wote kwa lugha nne za kitaifa, kabla hajakumbuka upendo kiasi gani wa Papa Francisco ambaye ameweza Kuadhimisha misa ya kwanza katika ibada ya Kongo mnamo tarehe mosi Desemba 2019, baadaye kupiaisha tumaini kwamba safari iliyotarajiwa ya Afrika inaweza kufanyika mahali ambapo watu walikuwa wakimngojea kwa mikono miwili na kuendelea kuombea afya yake.
Mokonzi azala na bino. Sango elamu lokola Santu Luka akomi.
Uroho wa malighafi, kiu ya pesa na madaraka hufunga milango ya amani na kuwakilisha shambulio la haki ya watu ya kuishi na utulivu. Amani iwe katika nyumba hii, amani iwe katika ardhi ya Kongo, irudi kuwa nyumba ya udugu. Makofi kwa pamoja ya kwaya Zangaratu, vigeregere vya kawaida vya wanawake wa eneo hilo la Kiafrika kama utamaduni viliinuliwa na umati wa waamini zaidi ya 100,000 waliokuwa kwenye eneo la bunge la Kinshasa, wakati Kardinali Pietro Parolin akitoa wito wake kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayotishiwa kwa miaka na vikundi vyenye silaha na unyonyaji na masilahi ya uporaji. Ni mahali pale pale ambapo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliadhimisha misa mnamo mwaka 1980 na 1985, ambapo katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin Dominika tarehe 3 Julai 2022 ameongoza misa takatifu ya Ekaristi kwa ajili ya kuombea amani na upatanisho wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama ilivyokuwa ikikumbusha kitambaa kikubwa cha bluu kilichokuwa kimepambwa kuzunguka jukwaa. Katika siku yake ya pili akiwa barani Afrika, Kardinali Parolin amekumbatia watu wote kwa niaba ya Papa Francisco ambaye hakuweza kwenda, lakini ambaye asubuhi hiyo hiyo Dominika aliadhimisha misa takatifu katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro pamoja na jumuiya ya Wakongo wanaoishi Roma, akikaribishwa na maaskofu na mapade wa Kinshasa na majimbo jirani kwa nyimbo za ngoma, gitaa la umeme na kwa ngoma nyingine za vikundi vya watoto waliovalia mavazi meupe kwa ajili ya kupata komunio ya kwanza. Kardinali Parolin aliwasili Ikulu kabla ya saa 4 asubuhi, ambapo nje ya jengo alipokelewa na Kardinali Fridolin Ambongo Besungu wa Kinshasa na watoto wawili ambao wamesoma barua wakisema, karibu kati yetu mwadhama. Kwa maana hiyo, amani na udugu yalikuwa ni maneno ya kwanza ambayo Kardinali Parolin alitamka katika mahubiri yake kwa lugha ya Kifaransa, akiendelea kusema ni ndoto ambayo tunatamani kukumbatia, lakini ambayo kwa bahati mbaya uzoefu wake ni njia ndogo sana katika nyakati hizi, kukosekana kwa utulivu na migogoro. Hasa hizo ni ahadi za ufalme wa Mungu zinazotimizwa na ahadi ambazo zinatamani sana ndani yetu.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Nel Vangelo della liturgia di questa domenica leggiamo che il Signore designò altri 72 discepoli e li inviò a due a due davanti a sé in ogni città e luogo dove stava per recarsi.
Papa Francisco kabla ya sala Malaika wa Bwana ameongozwa na Injili ya Luka kutoka liturujia ya Dominika ya tarehe 3 Julai 2022 ambayo ilikuwa tayari ametoa tafakari katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro kwa jumuiya ya Wakongo wanaoishi Roma, akisisitizia juu ya mtindo wa Mungu katika utume wa uinjilishaji. Hata hivyo, ametazamia mashaka ambayo wengine wanaweza kuwa nayo kwa kutafakari sababu za kuwatuma wanafunzi vijijini kumkaribisha Yesu, lakini wao walitumwa wawili wawili. Je, ni kwa sababu gani? Kwa kufikiria juu yake, Papa amekubali kwamba tendo la kuwa na msindikizaji ni chanzo cha uwezekano wa ugomvi. Kwa mfano, labda mwingine kwenda polepole au kutokuwa na fursa, wakati kwa upande mwingine ukiwa peke yako unaonekana safari inakuwa ya haraka na nyepesi. Japokuwa Yesu hata hivyo afikiri hivyo, maagizo anayowapatia hayahusu sana kile wanachopaswa kusema, bali kuhusu jinsi wanavyopaswa kuwa, yaani si kuhusu kitabu kidogo ambacho wanapaswa kuzungumzia. Hapana, juu ya ushuhuda wa maisha au kutolewa zaidi maneno ya kusema. Kwa hakika Yesu anawafafanua kuwa watenda kazi, yaani wao wameitwa kufanya kazi, kuinjilisha kupitia mwenendo wao. Kwa maana hiyo, kipaumbele kwa mjibu wa mtindo wa Mungu ni kujua kukaa pamoja, kuheshimiana, kutotaka kujidhihirisha wana uwezo zaidi ya wengine na kuwa na marejeo ya pamoja kwa mwalimu wao. Na hapo basi ndiyo moyo wa ujumbe wa siku, ambapo umerudiwa mara mbili kwamba inawezekana kufanyiwa kazi mipango kamili ya kichungaji, mipango inayofanywa vizuri kutekelezwa, iliyopangwa hadi maelezo madogo zaidi, na unaweza kuita umati Kuwa na njia nyingi, lakini kama hakuna upatikanaji wa udugu, utume wa kiinjili hausongi mbele. Vilevile Baba Mtakatifu Francisco amesema utume wa uinjilishaji hautokani na wanaharakati wa kibinafsi, yaani juu ya kutenda, bali ni juu ya ushuhuda wa upendo wa kidugu, pia kupitia shida zinazohusiana na kuziishi pamoja. Kwa maana hiyo, tunaweza kujiuliza, je, tunashiriki vipi habari njema ya Injili na wengine? Je, tunaifanya kwa roho na mtindo wa kidugu au kwa namna ya ulimwengu, kwa kutaka kuongoza, ushindani na ufanisi?
Cari fratelli e sorelle, ieri a San Ramón de la Nueva Orán in Argentina sono stati beatificati Pedro Ortiz de Zárate, sacerdote diocesano, e Giovanni Antonio Solinas, presbitero della Compagnia di Gesù. Continuiamo a pregare per la pace in Ucraina e nel mondo intero.
Mara baada ya sala Malaika wa Bwana, Papa Francisco aliwakumbuka Pedro Ortiz, Giovanni Antonio Solinari waliotangazwa kuwa wenye heri wapya nchini Argentina, ambao walikuwa ni wamisionari wawili waliouawa kikatili na Wahindi mnamo tarehe 27 Oktoba 1683. Papa Francisco amesema mfano wao unaweza kutusaidia kuleta Injili ya ulimwengu bila kuahidi. Na baadaye kwa mara nyingine tena ametoa wito kwa ajili ya amani nchini Ukraini kwa viongozi wa kisiasa kimataifa. Papa Francisco amesema mgogoro wa Ukraini unaweza kuwa changamoto kwa watawala wenye busara.
Furaha yangu mimi ni kuikamilisha. Furaha yangu mimi ni kuikamilisha.
Kuikamilisha kazi yake Mungu ningali bado hai. Nimpendeze Mungu wangu kwa moyo, nimtumikie yeye peke yake, niwahubirie maskini habari njema.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shirika la Umoja wa Mataifa la utalii duniani kuanzia tarehe 27 Juni hadi tarehe 3 Julai 2022 limekuwa likiadhimisha mkutano wa kimataifa wa vijana kuhusu utalii huko mjini Sorrento nchini Italia kwa kunogeshwa na kauli mbiu utalii endelevu wa kimataifa. Ni mkutano ambao umewashirikisha vijana wenye umri kati ya miaka 12 hadi miaka 14 ambao wamepata fursa ya kuelezea mawazo na fikra zao kuhusu mustakabali wa sekta ya utalii duniani. Mkutano huu pia umewahusisha wanasiasa na viongozi wakuu kutoka katika sekta ya utalii duniani pamoja na watu mashuhuri kutoka katika tasnia ya burudani na michezo. Ni katika muktadha wa maadhimisho ya mkutano huo, Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hii kuwatumia ujumbe kwa njia ya video washiriki wote, huku akiwatakia mapumziko mema wakati huu wa kipindi cha kiangazi ambapo shule zimefungwa. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba washiriki wa mkutano huu watakuwa na kumbukumbu endelevu na angavu, hasa kutokana na ushiriki wao katika kazi ya kujitolea kama kielelezo cha mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Kuna baadhi ya vijana wanatumia kipindi cha likizo kwa ajili ya kujitafutia ajira za muda ili kujipatia kipato kidogo na hatimaye kupunguza machungu ya hali ngumu ya uchumi na ukata wa fedha kwa familia nyingi au kama sehemu ya kuchangia gharama za shule. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baadhi ya vijana wanaotumia muda wa likizo kwa kusali na kutafakari neno la Mungu ili liweze kuwa ni dira na mwongozo thabiti wa maisha. Katika hali na mazingira mbalimbali, Baba Mtakatifu anawataka vijana kuhakikisha kwamba wanatumia kikamilifu rasilimali muda kwa kuwajibika zaidi. Kwa njia hii watakuwa wanajiandalia mazingira murwa ya kuweza kubeba majukumu makubwa kwa siku za usoni. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisco anawataka vijana wawe ni vyombo na mashuhuda wa matumaini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Imekuwa ni fursa pia kwa wajumbe kutoka katika mashirika ya Umoja wa Mataifa kushiriki kikamilifu ili kusikiliza na kujibu hoja za vijana wa kizazi kipya. Wajumbe wamegusia pamoja na mambo mengine shughuli mbalimbali shirikishi kama zilivyobainishwa kwenye malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030 na jinsi zinavyoingiliana na utalii duniani. Vijana hawa wameshirikishwa jinsi ya kulinda, kutunza na kuendeleza mazingira ya nyumba ya wote dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kusababisha majanga na maafa makubwa kwa watu na mali zao. Ikumbukwe kwamba utalii ni sekta muhimu sana inayotoa fursa za ajira kwa vijana wa kizazi kipya kiasi cha kuchangia nguvu na mnepo zaidi. Changamoto kubwa kwa wakati huu ni kuanza mchakato wa mabadiliko ya utalii kuanzia kwenye jumuiya za ndani. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, wajumbe wamepata uzoefu, wamebadilishana mawazo, tayari kuanza kujizatiti katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Itakumbukwa kwamba malengo ya maendeleo endelevu ya binadamu kufikia mwaka 2030, mchakato wa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba inajizatiti katika kutokomeza umaskini, baa la njaa na magonjwa duniani. Watu wanapaswa kupatiwa elimu bora kwa kuhakikisha usawa wa kijinsia pamoja na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote. Jumuiya ya kimataifa inataka kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na upatikanaji wa maji safi na salama, nishati mbadala kwa gharama nafuu, pamoja na uwepo wa mipango bora ya miji na makazi ya watu ili kudumisha usalama na upatikanaji wa maendeleo fungamani ya binadamu. Jumuiya ya kimataifa haina budi kujifunga kibwebwe kulinda mazingira pamoja na kudumisha amani duniani. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Mkuu Nicola Girasoli kuwa balozi mpya wa Vatikani nchini Slovakia. Kabla ya uteuzi huo, Askofu Mkuu Girasoli alikuwa ni balozi wa Vatikani nchini Peru. Amewahi pia kuwa ni balozi wa Vatikani nchini Trinidad, Tobago, Barbuda, Bahamas, Barbados, Dominica, Jamaica, Guyana, Grenada, St. Kitts, Nevis, St. Lucia, St. Vincent, Grenadine, St. Kitts na St. Nevis pamoja na Suriname, bila kusahau kwamba amewahi pia kuwa ni mwakilishi wa kitume huko kwenye visiwa vya Antilles. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Nicola Girasoli alizaliwa kunako tarehe 21 Julai mwaka 1957 nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 15 Juni mwaka 1980 akapewa daraja takatifu ya upadre. Kunako mwaka 2006 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu na kuwekwa wakfu tarehe 11 Machi mwaka 2006, na hapo akatumwa kwenda kuwa balozi wa Vatikani nchini Malawi na Zambia. Tarehe 16 Juni mwaka 2017 Papa Francisco akamteua kuwa balozi mpya wa Vatikani nchini Peru, na hatimaye tarehe 2 Julai mwaka 2002 akamteua kuwa ni balozi mpya wa Vatikani nchini Slovakia. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Namnamna mpendo wa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.